ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa ABUU JDAWI Online TV popote pale ambapo unaendelea kufuatilia matangazo haya ya moja kwa moja kupitia hapa ABUU JDAWI Online TV. Hii ni exclusive interview na tuna ugeni mkubwa kutoka Dar es Salaam. Imekuwaje? Tutafahamu yote kutoka hapa. Nani tuko naye? Kikubwa kwa wale ambao tunakumbuka enzi hizo, kaswida ni miongoni mwa vitu ambavyo vinapendwa katika maeneo fulani. Ikifika time mpaka zikawa zinapigwa sio maeneo ya Waislamu tu, mpaka ba na unaweza kukumbuka ni kaswida mbili tatu ambazo zinakujia kichwani. Miongoni mwa wasanii ambao walitamba kipindi hicho kwa upande wa kina dada alikuwepo ni Arafa Abdillahi, lakini kwa upande wa madrasa au kwa upande wa kiume, kwa upande wa madrasa ilikuwa kiongozwa na shekhe wake, ilikuwa ni sauti nzito nzito hivi, na ilitamba katika kaswida kama Albino. Tukisalia hapo, Albino ni miongoni mwa kaswida ambazo zimesikilizwa sana, zimepigwa sana katika maeneo tofauti tofauti, lakini pia na kaswida ambazo zilifuatwa au zilifuata baada ya kaswida ya Albino kutoka. Tutafahamu zaidi kuhusu hilo. Kama Tanzania tungekuwa tuna utaratibu wa kuhifadhi kumbukumbu, huenda kaswida ambazo zingekuwa zimesikilizwa mara nyingi zaidi na kaswida ya Albino ingekuwepo, na maanisha mwimbaji wa kaswida hiyo angekuwa ni miongoni mwa wazungumzaji katika mitandao, katika rekodi angekuwepo pale, amestika, amekaa pale kwa upande wa wanaume. Namzungumzia Sheikh Hafidh Ngozi ambaye mara ya kwanza Watanzania walimfahamu kupitia kaswida kama Albino. Tuachane na zile zingine ambazo zilifuata baada ya hapo. Tuko naye hapa na tuzungumza maswala mawili matatu hivi ili kujua mengi zaidi kumhusu Sheikh. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unalisikiaje joto la Mwanza?
Joto la Mwanza halina utofauti sana na Dar es Salaam. Japokuwa kwamba huko kuna afua kidogo inapatikana ya hali ya hewa tofauti na Dar es Salaam. Dar es Salaam kipindi hichi joto limeanza kiasi ambacho kwamba ukilala bila neti basi unajitafutia malaria ya lazima. Lakini nimekuja Mwanza naona hali ya hewa kidogo sio kali joto na halijapoa sana, yani lipo kati kwa kati ambalo alhamdulillah si haba, linavumilika, na kwa sababu tupo katika sita tushawari na sita yetu inakwenda uzuri alhamdulillah.
Linavumilika. Sawa, nimegusia hapa kuhusu Albino na kaswida zingine. Tufahamu kidogo kuhusu historia ya Albino. Albamu yake ilikuwa na kaswida ngapi? Kama sio albamu ilikuwaje Albino ikawa habari ya mjini kipindi hicho, na hata sasa hivi ukisikiliza kuna ladha ukizisikia kwenye Albino zinakuja. Tuzungumze kuhusu Albino.
Albino ni kaswida ambayo kama unakumbuka miaka ile ilikuwa ni kaswida ambayo ilitrend vizuri, vizuri sana, na sababu ya kutrend ilikuwa ni kipindi cha tukio la uasi ambao ulifanyika katika taifa letu la Tanzania. Nikizungumzia Tanzania namaanisha kwamba tulikuwa tumeguswa katika Tanzania mzima, lakini si Tanzania bali hata Afrika mzima, watu kuuawa wale ambao wana ulemavu wa ngozi. Sasa aliyakuwa kipindi kile ilikuwa madarakani alikuwa ni Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete na waziri mkuu alikuwa anaitwa Mizengo Peter Kayanda Pinda. Mimi binafsi nikaguswa sana sana sana, japokuwa sina ndugu ambaye ana ualbino, lakini baada ya kuwa kadi ninavyofungua TV taarifa ni hizo, ukiangalia radio, sikiza radio ni hivyo, magazeti, habari ya mjini ndio hiyo, mpaka viongozi wa kuanzia zile ngazi za chini, kuanzia wajumbe wa nyumba kumi, watendaji, mpaka kuja serikali za mtaa, unakuja mpaka serikali za wilaya, kuja moja kwa moja mpaka taifa, ilikuwa ni kilio ni hicho. Kwa hiyo na baada ya kuona kwamba baadhi ya wasanii wenzangu nao walizungumzia tukio hili kwamba wanalaani, watu wa movie walifanya bongo movie, watu wa nyimbo za singeli walifanya. Kipindi kile singeli ilikuwa sio sana, watu wa taarabu walifanya, watu wa nyimbo za asili walifanya. Na mimi katika upande wa dini nikaona hapana, na mimi niingie ili niweze kuitambulisha Waislamu na watambulishe, yani tuseme niungane na taifa katika upande wa kuweza kupeleka ujumbe katika nguvu ya Waislamu. Ndipo nikatengeneza kasida ya mauaji ya maalbino. Na nashukuru alhamdulillah watu wakaipokea kama ilivyokuwa, na ilikuwa imeambatana ndani yake kulikuwa na kasida nne. Kasida ya kwanza ilikuwa ndiyo ya albino, kama ndio ilikuwa inaitwa jina Ni albino hivyo hivyo.
Albamu ilikuwa inaitwaje?
Tuliita hivyo. Lakini baada hapo tukatengeneza kasida Karibu Mgeni ambayo tulikuwa tunaikaribisha Ramadhani. Lakini ndani yake tukatengeneza kasida nyingine imesema Kwa Heri Mgeni ambayo pia tulikuwa tunaiaga Ramadhani. Lakini kasida ya mwisho nikazungumzia tuwakumbusha maulama kwa yale ambayo wanaotueleza kwamba je, nini tunafanya. Nikazungumzia udugu wa pamoja wa kiimani katika swala zima la Uislamu.
Mtuambie yale mtume kasema, si ndio hiyo?
Aiwa, hiyo nayo ambayo ndio ilifunga katika albamu yetu.
Bana, ni zamani sana. Mwaka gani ilikuwa?
Kama sikosei ilikuwa ni mwaka 2002. 2002 kitu kama hicho, 2001, 2002.
Basi huku tumezipata 2005 na 6, ilikuwaje?
I don't know, sijajua ilikuwaje, lakini katika kumbukumbu zangu zinanipa ilikuwa ni mwaka 2002 kwa sababu nakumbuka mwaka 2006 wakati ameapishwa Jakaya Mrisho Kikwete kuingia madarakani, na mimi nilikuwa naacha kazi ya kampuni. Kwa hiyo 2007 nikawa niko Zanzibar, 2008 nikawa niko Zanzibar, 2009 nikarudi zangu Tanzania bara, 2010 matukio ndio yakaanza kujitokeza kwa wingi zaidi. Kwa hiyo na mimi kama ilikuwa ni 2009, 2010 hivyo kuja 11 kwenda 12.
Kwa hiyo uliimba kaswida ya albino kabla matukio ya albino hayajaanza kuwa mengi.
Na yalianza, yani wakati matukio ya albino yalikuwa yako yanaanza kutokea tokea, kwamba tunaangalia baadhi ya taarifa za habari, tunaambiwa na sehemu Shinyanga kauliwa mmoja, Kahama sio imetokea hivi, sio Bukoba, sio wapi. Sasa ikawa tunaanza kupata zile taarifa za mauaji ya maalbino, mauaji ya maalbino, mauaji ya maalbino. Mimi siku moja nikajikuta kwamba Mwenyezi Mungu amenipa wasaa kutengeneza ile jambo. Basi nikajikuta nimeingia darasani, nikamwita binti wa mwanafunzi wangu mmoja, nikakaa naye, tukaanza kuitengeneza hiyo. Walillahi alhamdu, Mungu akajalia ikawa imeingia katika tasnia hii ya kaswida katika taifa zima, kuwa mimi ni mmoja katika wawakilishi. Lakini pia ikumbukwe kaswida zilikuwepo kipindi hicho, zilikuwa za audio ambazo zilikuwa zinasikilizwa tu, hazina video. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza katika taifa la Tanzania mimi ndo nilifanya kaswida ya Kiswahili inayotajika kwa Kiswahili, lakini pia yenye video.
Chukua hiyo na ukae nayo kutoka hapa Abu Jdawi Online TV. Kuna kitu nimetaka hapa nigusie. Tutazungumza baadaye kuhusu masuala ya hizi kaswida. Huko mtaani kuna watu wanakupa sifa. Sawa? Wewe ni mfalme wa kaswida Tanzania.
Wananiita mfalme wa kaswida nchini Tanzania. Naamini wao wanaoita wana sababu maalum zinazosababisha mimi waniite mfalme wa kaswida. Kwa maana baada ya mimi kulisikia hii kauli, na niliwahi kuisikia sehemu nyingi, lakini baada ya kuwa walitangaza kuwa nimekufa, na ndipo ikaja kuja nikaja kuulizia vizuri, kwa nini inakuwa hivi? Hatimaye akamwambia
Kwa nini nimekufa?
Sasa wengi wakazungumza ya kwao, na wengi walizungumza kwamba baada ya mimi kuwazungumzia maalbino, wale niliowazungumzia baada ya kuwa matukio yalikuwa yamepungua pungua na kuwa yamekwisha kabisa, wale walioamua kufanya vile, wale ambao walikuwa wanafanya vile, hatimaye wameamua kulipiza kisasi, wamekuja kuniua na mie. Watu wakawa wametangaza hivyo. Kwa hiyo baadhi ya watu wengi sana wanatambua kuwa mimi nimekufa, lakini mimi bado niko hai. Fikiri mpaka leo nafanya kipindi hapa, na mimi utakuwa unapata taswira kamili kwamba huyu unazungumza naye sio mzimu, bali ni yule yule ambaye kwamba aliimba kasida.
Mzimu hapandi ngazi.
Ni kweli, lakini mimi nimepanda ngazi.
Naam.
Hilo la kwanza. Lakini la pili, wanaposema kwamba ni mfalme wa kasida, nafikiri wanaita mfalme wana sababu zao maalum. Mimi nikitaka kuzizungumzia hizo sababu nitakuwa na makosa, kwa sababu mimi naitwa, sijiiti. Sasa wale wanaoniita na mimi watakuwa wanajua zaidi.
Wewe unaona hicho cheo kinakufaa mashallah?
Kuniita hivyo hawakosei, kwa sababu baada ya mimi ndipo foleni ilianza. Kwa hiyo baada ya mimi ndipo foleni ilianza. Kwa maana kwamba unaposema mfalme wa kaswida unamaanisha kwamba aliyetangulia katika kufanya kaswida ambazo zilitambulika kitaifa na kimataifa, baadaye ndo akafuata wengine na kutambulisha kazi zao kadri siku zinavyozidi kwenda na kuzaliwa wanafunzi ambao niko nao, lakini kuzaliwa baadhi ya makuu za aina mbalimbali na watu wa aina mbalimbali kufanya kaswida na wao waingie katika upande wangu mimi. Kwa hiyo kuniita mfalme ni kwa sababu nilitangulia kufanya. Kwa hiyo ile jina linastahili kuitwa na mimi naitika pale ninapokuwa naitwa.
Kaswida hiyo ambayo ilitoa muunganiko uliotoa album ya Albino ni madrasa au wewe kiongozi tumeamua kukutafuta watu wako mkaamua kuimba kaswida ya Albino?
Historia ya kutengeneza kasida ya Albino ilianzia mbali kidogo, kwa sababu mimi baada ya kuacha kazi ya kampuni nilitia nia, na sababu ya kuacha kulikuwa na tatizo kazini ambalo lilikuwa linapelekea Napata shutuma nyingi kwa waajiri. Moja katika shutuma zangu, nilikuwa muda mrefu sana na kwa ni mtu mwenye kuimba imba sana. Kwa hiyo hata wenzangu ambao kwa mfano kazi akaniambia, unajua wewe unajilazimisha tu kufanya hii kazi. Hii kazi sio asili yako wala sio kazi yako. Yaani hauelekei kufanya kazi kama hii. Wewe unatakiwa ukae darasani usomeshe vijana na mambo yako yaende. Katika harakati hiyo nikajikuta nimeacha kazi ya kampuni mwenyewe bila kufukuzwa na mtu. Na nikatia nia kwamba kwa uwezo wa Allah inshallah nitafanya jambo katika taifa la Tanzania litambue kuwa mimi ni nani katika tasnia yangu. Ndipo nikaingia katika swala zima la uimbaji wa kasida. Kwa hiyo hapa sasa katika kutengeneza hii kasida ya Albino kulikuwa na sababu ya mimi kwenda kutengeneza, japokuwa nilikuwa na nia kama Mtume anavyosema innamal a'malu binniyati. Kweli nilikuwa nimetia nia hiyo kwamba nataka nifanye niimbe kasida, lakini ikapatikana asbabi. Kwa hiyo tukasida hii ya Albino tukaimba katika madrasa ambayo ni Madrasatul Ghazali. Lakini Ghazali tulioimbia kasida hii sio Ghazali makao makuu.
Sawa.
Tuliimbia Ghazali branch ambayo ni zao la makao makuu. Ghazali makao makuu iko Magomeni, zamani ilikuwa ni namba 11. Baada ya kuganisha taratibu za mitaa, sasa hivi imekuwa ni namba 100. Mtaa Kondoa, Dar es Salaam, opposite kabisa na Mwembe Chai. Kwa hiyo pale nikatoka mimi nikaenda Kigamboni kwa ajili ya kwenda kutengeneza muunganiko wa pamoja ili kuitengeneza albamu ya Albino. Hapa sasa kuna sababu ambayo ilisababisha kutengeneza hii albamu ya Albino. Kwa hiyo tulitengeneza kichuo, haikuwa kiadiko. So baada ya hapo tukafanya nyingine Tumboni kwa Mama, nayo pia ilikuwa kichuo, lakini haikuwa tena haikuwa kule Kigamboni, bali nilirudi Mikocheni katika darasa langu jingine ambalo nilikuwa niko nalo.
Sasa hivi darasa unalo?
Ninalo.
Linaitwaje?
Madrasa nilikuwa nayo inaitwa Madrasa Hilali. Iko Mikocheni nyuma ya Shoppers Plaza.
Sio jina gani kwa wafuatiliaji wa kasida? Kasida gani ambayo imeimba na Madrasa Hilali kwa haraka?
Tumboni kwa Mama. Napatikana Tumboni kwa Mama na Ndoa ya Lazima.
Hiyo madrasa ndio ipo mpaka sasa hivi iko chini yako.
Mpaka kesho niko nayo.
Sawa, tuko na Hafidh Ngozi. Wafuatiliaji wa kasida wanamuita mfalme wa kasida na kile ambacho tukifanya, na yeye amesema jina hilo linamfaa kwa sababu baada ya yeye kuibuka kidedea katika ufahamisho wa kitaifa na nje ya nchi, vijana wengi wakafuata baadaye. Kabla hatujaruka katika kasida za sasa, kasida hizo za nyuma ulizoimba zilikulipa?
Hapana, hazikunilipa. Hazikunilipa, na hazikunilipa kwa sababu hazikunilipa kwa maana nilipokuwa nimeanza mimi sikuanza kwa nguvu yangu.
Naam.
Nilianza kwa nguvu ya pamoja, kwa maana tulishare kazi kati ya kampuni ya rekodi ambayo ilikuwa inaitwa Akinato na sisi kama wana madrasa. Na ndio nikakwambia katika kurekodi hapa kulikuwa na asbabu ilitokea. Na hii sababu nikisema niizungumzie na mimi nitakuwa nimekula kipindi kwa muda mrefu sana.
Sawa.
Lakini kulikuwa na asbabi ambayo ilisababisha mimi kwenda kufanya hii kazi. Kwa hiyo wakati tuko pale Akinato Rekodi yeye alituomba sisi tufanye albamu ya kasida. Na sababu ya kufanya sisi albamu ya kasida haikuwa sababu yetu sisi. Kuna mtu mmoja anaitwa Omari Al-Hadadi. Ni ana asili kama ya Kihindi Hindi fulani. Kama unakumbuka kwenye albamu ya kasida kuna kasida moja inatangulia ya kwanza kabisa. Alafu hiyo ndio inakuwa ni kwenye opening na closed. Yaani inafungua na kufunga. Ile ya Rabbi bil Mustafa bal makasid. Kaimba kama arabu fulani hivi. Yule ndio alikuwa ni mwenye albamu yake. Yaani yule ndio mwenye mkataba na Muhindi ambaye anaitwa Faraji ambaye alikuwa ni mwananchi studio pale Kariakoo. Baada ya yule na kipindi kile anafanya kasida, anataka kufanya kasida ya Rabbi bil Mustafa, ndani yake alikuwa ana apply kazi Bakhresa. Kwa hiyo Mungu akajalia mafanikio ya kazi yakawa ni mapema yakatokea, akachukuliwa akawa amehamishiwa Uganda. Unaona, katika kampuni ya Bakhresa. Kwa hiyo ile albamu ikawa imekaa ina kasida hii moja. Sasa mimi ndo nikaitwa ili nikaimalize ile album. Kwa maana ile itakuwa ni kasida ya kufungua na kufunga, hapa katikati zicheze kasida 4.
Sawa.
Unaelewa vizuri eh? Kwa mimi ndo nikaenda nikafanya zile kasida 4 zikatimia kuwa idadi ya kasida 5 kwenye albamu ya Albino.
Kwa albamu ya Albino kuna hiyo kasida ya Rabbi bil Mustafa.
Ambayo ndio ipo katika kufungua na kufunga. Kwa hiyo katika sala la malipo, mkataba aliokuwa amesaini Akinato Rekodi na yule Muhindi Faraji, mimi nilikuwa siujui. Na kwa sababu nilitiania nia yangu nataka niimbe kasida nitoke. Nilivyopatikana huo uchochoro wa kuweza kutoka, sikutaka kujaji mambo mengi. Kwanza niliona kwamba nimepata fursa ya kuweza mimi kwanza kutambulika, so baada ya hapo nitakuja kujua baadaye najipangaje, kwa sababu hapa natumia nguvu yangu mimi ya kutengeneza mashairi na sauti yangu. Lakini yule bwana anatumia, anawekeza, Anawekeza fedha, anawekeza nguvu yake pia, kwa maana video, yani audio production ilikuwa ni ya kwake yeye, video akasimamia yeye, mavazi akasimamia yeye, na location yeye. Mimi nikawa nimepeleka tu mashairi pamoja na sauti yangu. Huo ndio mchango wangu. Kwa hiyo haikunilipa, haikuwa maslahi kwangu kabisa.
Kabisa. Ile albamu ya Albino.
Ya Albino ambayo nilitambulika kitaifa haikunilipa. Nizungumze ukweli kwa kumwogopa Mungu, haikunilipa.
Sawa, labda unaweza kuwa unapata machungu kidogo tukizungumza hilo. Tuhame kidogo, tutoke huko turudi hapa. Kaswida imechangamka sasa hivi. Industry ya kaswida imekuwa, industry ya nashid imekuwa. Nini unachokiona kwa sasa kwenye ulimwengu huu wa nashid na kaswida?
Ninachokiona ni watu kutafuta maslahi zaidi.
Naam.
Maslahi zaidi. Ila sasa tunachotafuta, yani kitu ambacho kilichopo, maslahi tunayoyatafuta hatuyatafuti katika njia ya kutengeneza kazi bora. Tunafanya kutafuta maslahi kwa kuamini kwamba tukiwa na kazi nyingi ndipo tutafanikiwa. Lakini kumbe hatuangalii ubora. Lakini pia ukichunguza kasida tulizoimba sisi mwanzo na ukichunguza kasida zinazoimbwa sasa ni true difference time. Utaugundua hicho kitu kwamba kasida za mwanzo zilikuwa zina tofauti fulani na sasa zina tofauti fulani. Kwa hiyo mchanganuo wa sisi kuelekea katika ubora wa kasida, hapa tunakuwa tunafeli. Na tarajio letu kubwa, tunatarajia kasida zetu sisi sasa, kwa sababu masoko ya kununua CD sasa hivi hakuna. Hasa Kariakoo hakuna mtu ambaye ananunua album, hakuna. Hakuna. Sisi tuliobahatika ni sisi wa mwanzo mwanzo tuliuza album. Unaona, lakini baada ya hapo sasa hivi kazi mtu unasambaza mwenyewe au ukubali kwenda kuiuza kwa hasara kwa lengo la kutaka kujitambulisha kwamba wewe upo ndani ya kitaifa unafanya kasida. Lakini katika swala la kutafuta malipo, wengi sasa wamekuwa wanalazimika kutafuta YouTube channel. Mtu afungue account, anaamini kwamba akipata subscribe, akipata share na vitu vingine, YouTube watamlipa. Lakini mpaka sasa ninapozungumza, mimi kama mfalme wa kaswida, hakuna msanii wa kaswida au madrasa ya kaswida inayolipwa na YouTube mpaka leo kwa Tanzania. Hakuna.
Sawa, wasanii wangapi naomba unitajie list ya wasanii watatu sasa ambao unaona wanafanya vizuri.
Ndani ya wasanii watatu wanaofanya vizuri katika upande wa kaswida, nitawazungumzia wale ambao wanaojituma wenyewe. Siwezi kuzungumzia mtu ambaye anapiga kopi.
Sawa.
Yaani nikizungumzia nitazungumzia wale ambao wanafanya jitihada za wenyewe. Labda nimchukue mtu wa kwanza ni wajina wangu, Hafidhi wa Ahlul Madina Zanzibar. Lakini msanii wa pili kuna mtu mmoja anaitwa Fadhili Fukheli Masanza.
Okay, kutoka Mazauji pale.
Yeye Mazauji, yeye anafanya kazi kulingana na vile asili yao ilivyo. Yaani asili ya Mazauji kuna sehemu walikotokea wale Ugweno. Kwa hiyo anakwenda nao vile vile kulingana na taratibu zao jinsi walivyo. Bado hajaanza kuimba kopi. Lakini kuna mtu mmoja anaitwa, jina lake limenitoka kidogo, japo juzi juzi hapa alifanya kazi moja mzuri sana inazungumzia Sheikh Hassan, labda unanikumbusha, anaitwa, alizungumzia mwisho mwema kitu kama hicho. Lakini akazungumza ni nani huyu? Sijui anaitwa nani, sijui. Suleiman Musa.
Suleiman Monte ndio.
Wallah, na yeye pia ni mtu ambaye anafanya vitu kutoka asili yake mwenyewe. Yaani huwezi kusikia kasida ya Munta wakasema kuna sehemu amekopi. Hapana. Lakini wengi ambao nawasikia nakuta kuna sehemu amechukua Umm Kulthum, kamchukua labda Muhammad Abdul Wahhab, kamchukua labda Mahir Zain kidogo, kamchukua waimbaji wa Arabuni kidogo, katia na kwake yeye kachanganya, imekuwa. Kwa hiyo ukizungumza waimbaji watatu ambao wapo katika industry hii ya kaswida ambao wanakwenda vizuri, ambao wanaimba kiasili vile walivyo wao, ni hawa ambao niliwataja.
Listi ya wasanii watatu: Hafidh kutoka Zanzibari, Fadhil Masanza kutoka pale Mazauj pamoja na Suleiman Munta. Siku za hivi karibuni anayezungumza zaidi ni Huraira. Wewe unamzungumziaje?
Huraira ni mtu ambaye na yeye pia yupo katika industry ya kaswida na anafanya jitihada za makusudi sana kuelekea katika ubora wa kaswida. Mimi na Huraira tuliwahi kukutana katika kundi la UWAKATA. Kipindi kile tumeanzisha umoja wa UWAKATA, yani umoja wa waimba kaswida Tanzania. Nilikutana naye, yeye alikuwa kama katibu wetu pale. Na baada ya pale kawa tumetofautiana. Yeye ameendelea na shughuli zake nyingine na mimi na shughuli zangu nyingine. Nikimzungumzia Huraira, Huraira ni mtu ambaye anakwenda kwenye kaswida kama anavyoimba. Ila mimi binafsi bado sijamtia kwenye ubora ule katika zile tatu bora, na sababu zangu za msingi.
Unaweza kusema?
Moja katika sababu za msingi, Huraira anaimba, lakini leo ukiwatafuta watu wanaowatafuta waimba kaswida katika Tanzania, tunajua kuna vitu vili tunatofautiana sisi katika kuimba, na hata katika ushabiki pia kuna watu ambao wanapenda mziki moto na kuna watu wanapenda mziki baridi. Huraira yupo katika kinahamati zaidi, kama anavyoimba Muhammad Muia ndo anavyoimba nani Huraira. Sasa upande wa makamati wanamuelewa sana, lakini upande wangu mimi nakwenda kimakamati sawa, lakini bado anishawishi kwamba niseme anaweza nikasema kwamba anafanya vizuri.
Sio makamati ile.
Yani kuna makamati zile ambazo at least mtu anaimba unaona kabisa kwamba anaimba katika mfumo ambao wa kuweza kushawishi wale ambao ako nao. Yani niseme yuko nao katika upande wa makamati, labda upande wa nai, upande wa kinanda, wa violin na nini, kuna kasida fulani zikipigwa zile, yani katika ala tu unaona zina mfumo fulani ambao tofauti na ninavyotengeneza mimi.
Wadada wengi wa sasa hivi wanapambana kutoka katika kaswida. Zamani walitoka katika kaswida kupitia hizi madrasa. Wanajaribu kutoka wao kwa wao. Nini kinawakwamisha watoto wa kike kufanya vizuri kwenye industry ya kaswida?
Kinachowakwamisha ni kitu kidogo sana. Kwanza, jambo la kwanza kwenye kuandika. Yaani hilo ni tatizo sugu sana.
Hawajui kuandika.
Hawajui kuandika. Lakini jingine kinachowakosti zaidi ni nyimbo. Nyimbo za Bongo Flava zimewaathiri waimbaji wengi wa kaswida.
Sawa.
Yaani hilo ni tatizo. Kwa maana atapokuwa anaimba anajikuta tayari anahama kodi kutoka kodi ya kaswida kwenda katika kodi ya Bongo Flava. Mawili, kama hajamchukua Zuchu atamtafuta Lava Lava. Kama si Lava, yuko msanii tu ambaye atakuwa ataenda kugusa kwake katika namna ya uimbaji wake. Hiyo ndio tatizo ambalo linalowakwaza. Na pia kuandikiwa hawataki. Wanaamini kwamba wao wenyewe wanajua. Hicho ndio kinachowasumbua. Na ndio maana kipindi kile wanatoka kimadrasa haikuwa mna shida, kwa sababu mwalimu sana anasimamia show yote.
Kuna watu wewe ulishakutaka kuwaandikia Kagoma?
Mimi bado sijawafuata, yani watu hawajanifuata kwa niwaandikie. Ambao wamenifuata ni kuna kijana mmoja, bwana mdogo, binti mmoja yuko hapa pa Mwanza. Alihitaji nimwandikie, na wako wengi ambao sasa hivi ndio wanaomba sasa.
Mwanza nani?
Jina lake sijui ni nani.
Hapa Mwanza tuna Mwajuma, tuna huyo ndio mkubwa, kuna wengine hao labda wao wamejificha ficha huko.
Huyo ni mgeni sana. Ile juzi alinitafuta katika mtandao nikawasiliana naye.
Inabidi tumtafute pia na huyo pia. Sabra.
Sasa hivi yuko juzi yuko Tabora.
Anaitwa Sabra. Yule aliyoimba Dini Salam, sio? Ile aha, okay. Taarifa yake tunayo, sema tu alikuwa hajapata vizuri. Nini wafanye ili waweze kutoboa?
Sasa wale ili waweze kutoboa ni kwamba lazima wakubali kuwekwa chini, wafundishwe, wafundishwe namna ya kuandika, lakini pia kupangilia sauti. Kupangilia sauti nako pia ni tatizo. Unajua unapoimba bayati basi iwe ni bayati, ukiimba sika iwe sika, ikiwa rasti iwe rasti, ikiwa ijazi iwe ijazi, ikiwa ajimi iwe ajimi. Lakini pia kuna zile namna ya kuweza kushawishi mtu kusikiza kazi yako kwa namna itakavyokuwa umeipangilia kwenye sauti, lakini pia kwenye uandishi.
Na maswali mawili ya mwisho. Swali la kwanza kabla ya swali la pili. Wasanii wa kaswida hawana management. Hicho kinafanya waone mziki hauna, kaswida haina faida. Ukienda kufanya show sometimes mambo hayo kama ilivyokuwa. Wasanii wa kaswida hawana management. Kwa nini?
Kukosa management ni sababu moja kubwa sana, na sababu yake kubwa ni sawasawa na wewe au mtangazaji mwingine wa Iqra FM. Sawa? Kinachosumbua mpaka dakika hii bado taifa la Tanzania kwa Waislamu na wasio kwa Waislamu hawajakubali kama kaswida ina mchango kwenye jamii. Hawajakubali kwamba kaswida ina mchango kwenye jamii.
Naam.
Na ndio maana mimi najaribu kushawishi kila siku ikicha. Najaribu kushawishi. Kwa mfano alivyokufa Mheshimiwa Magufuli, nilitengeneza kaswida. Unaona? Lakini acha hapo nikatengeneza kaswida ya amani Tanzania. Lakini acha hapo nimetengeneza kaswida ya kusifu yaliyofanywa na mheshimiwa na marehemu. Lakini acha hivyo nimezungumzia harakati za kampeni. Tunalazimika kuhamahama.
Ili kushawishi taifa la Tanzania lione kwamba tuna mchango sisi wasanii wa kaswida katika jamii yetu. Tunazungumzia mayatima, tunazungumzia ufukara, tunazungumzia umaskini, tunazungumzia utajiri, tunazungumzia manyanyaso, tunazungumzia hali duni, tunazungumzia dini kudharaulika, tunazungumzia ukubwa wa Mungu, tunazungumzia mtume anasemaje, dini inataka nini, akhera kukoje, duniani kukoje. Tunajaribu kushawishi kila sehemu ili mradi kwamba jamii itambue kwamba kaswida kumbe ina mchango. Ni jambo moja zuri sana. Sasa watu watapoona kwamba ina mchango, wale wawekezaji sasa ndio watajitokeza kwamba iko haja ni mdhamini fulani.
Safari hiyo unaona ni ndefu kidogo. Safari hiyo unaona ni ndefu bado.
Ni ndefu sana kwa sababu bado taifa halijakubali. Na namna kukubali ni sisi wenyewe kwanza kuwafanyia ushawishi. Na ushawishi hauwezi kupatikana kwa sababu sisi wenyewe bado hatukubaliani. Hilo ndio tatizo sugu jingine. Wana kaswida sisi hatukubali kukaa chini. Tuna ukiritimba wa ndani kwa ndani. Na huu ukiritimba unatokana katika sala la matabaka. Matabaka yanakuja katika sehemu hizi mbili.
Mbili, naam.
Kuna watu wanaobeza tunavyoimba sisi na kuna watu wanabeza wanavyoimba wengine. Hapo ndo tatizo letu. Kwa maana siku nikifanya mimi kazi, nikiona sasa hii kaswida taarabu. Anasema hivyo ni mwimbaji mwenzangu wa kaswida. Na yeye akiimba na mimi nitajiuliza sasa hii kaimba kitu gani? Kaimba vanga, kaimba segere. Unaelewa? Tunabezeana kwa mtindo kama huu, hatuwezi kufika.
Sawa, wito wako au maoni yako ili tasnia ya kaswaida ibadilike iwe katika muonekano ambao wewe unatamani iwe.
Wito wangu kwanza, wasanii wa kaswida wote tukubali kukosolewa, kusemwa na kuwekwa sawa. Tukubali hilo la kwanza. Lakini la pili, tusitengeneze matabaka. Yaani tukiacha matabaka haya, tuna uwezo wa kufika mbali sana. Hiyo mimi nakwambia ndugu yangu, tunaweza kufika mbali sana. Lakini kama tutakuwa tunaendelea kuishi kama hivi tunavyoishi, mafanikio sisi kwetu yatakuwa hakuna. Yaani tutabaki tu kwamba alikuwa fulani, alikuwa fulani, inaishia hivyo. Lakini hatuwezi kuwa na maendeleo. Kwa sababu gani? Sisi tuna uwezo wa kutengeneza vitu. Tunaweza tukanunua vipindi katika station, tukafanya vipindi kwa umoja wetu, kwa pamoja wetu, tukaamua kushikana, tukaamua kufanya hili na hili na hili, na mambo yakawa, tukaandaa event za maana kubwa, tukamwalika mheshimiwa, bwana sisi tuna jambo letu na kadha na kadhalika, tuna application yetu iko hivi hivi na hivi, tunahitaji kununuliwa kutoka hatua moja mbili, lakini hatuna jeuri hiyo ya kukutana tukafanya jambo la pamoja. Kwa sababu sisi mpaka dakika hii kasida haina usajili, hatuna COSOTA wala BASATA sisi. Wewe unaweza kutengeneza kasida leo ukamaliza albamu ukaingia mtaani na ukauza, hamna atakaye kushika kwa nini hujasajili, hakuna. Hamna sehemu ambayo labda wewe kasida yako ishakuwa ndio COSOTA, sio uende BASATA. Sisi hatuna kasida. Kwa maana ukisikia kasida inaitwa COSOTA, inaitwa BASATA, maana yake tayari sasa taifa lishakubali kwamba kasida ina nini? Ina mchango kwenye jamii, na wanatakiwa kulipa kodi au walipe vitu vinavyotakiwa kufanyika. Sasa sisi hatuitwi, ndio maana kasida inakuta mtaani ziko nyingi, wasanii ni wengi, kasida bora hakuna, bali matatizo yanaendelea kila siku.
Kasida zako watu wanazipata wapi?
Mimi kasida zangu wakizitaka, kasida zangu mimi wakizitaka zinapatikana. Nilijaribu kufungua YouTube channel kwamba nizitupie kule, lakini sasa kabla mimi sijatupia, kuna watu tayari walishazitupia kwenye akaunti zao.
Sawa.
Unaona bwana? Kwa hiyo lazimika sasa kuzitoa kule na kuwashawishi kwamba sasa waje kwangu watazipata kama utaratibu niliowaelekeza.
YouTube unayo?
YouTube ninayo.
Inaitwaje?
HAFIDH NGOZI inapatikana. Wewe andika HAFIDH NGOZI unaipata.
Bana, shukrani sana kwa mazungumzo au shukrani kwa kutazama hii kutoka Abu JDAWI Online TV. Ilikuwa ni exclusive interview kutoka kwa mfalme wa kaswida Tanzania. Kazungumza mengi, takriban nusu saa hivi la nguvu kutoka kwake. Ulikuwa hujai kukutana nayo hii tangu umezaliwa, ndio umekutana nayo leo. Mengi yamezungumzwa, cha msingi tu tunaamini umechukua hili na umefanyia kazi. Tumewagusa kina dada hapo ambao wana struggle sana ili watoke, mpaka mmoja mmoja, mpaka majina tunayatafuta akilini hayapo, lakini ushauri umetolewa. Kina dada wengi inaonekana ni wajuaji na hawataki kufundishwa. Hicho tu kinafanya pia hata wadada wengi wasifanye vizuri. Tulikuwa nalo hilo kwa wakati huu. Tafadhali kama hujasubscribe, hebu fanya hivyo, maana hili huwezi kulipata popote zaidi ya hapa. Mimi naitwa Khamis Abdallah na hii ni Abu JDAWI Online TV.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.